Wanafunzi wa kibinafsi wanaosomea kozi za digrii na zile za uzamili katika kozi kama mawasiliano na usimamizi wa biashara watalipa shilingi 680,000 kwa mpango wa miaka 2 kutoka shilingi 275,000, ikiwa ni nyongeza ya asilimia 147. Ongezeko la asilimia 123 limefanywa kwa kozi za utibabu kwa wanafunzi wa shahada ya kwanza wanaofadhiliwa na serikali kwa kozi za matibabu kutoka shilingi 26,500 hadi shilingi 59,000, huku wale wa kibinafsi wa shahada ya kwanza wakilipa shilingi 640,000 kutoka shilingi 445,000. Kulingana na Profesa Stephen Kiama, alisema kuwa ongezeko hili linalenga kuboresha huduma na linaathiri tu wanafunzi wapya.
We must also ensure that those students get the laboratory materials they need to be taught. They need good accommodation where they sleep. And to do that, you need therefore the financial resources to be able to cover for those costs. We don't want anybody to miss education at the University of Nairobi. So we will support them, even if it means giving them some work in what we call work study program, to ensure that they can do some work and earn a little money to pay. And then also others will provide for them that they can pay in installments based on their ability to pay. So we have put all these mechanisms in.
Licha ya kukagua muundo wa ada, chuo hicho pia kilirekebisha utendaji wake wa kazi na kuondoa ofisi zingine huku wakitarajia kupunguza gharama.
The amount of money we receive on capitation from government cannot cover our costs. Yeah, we receive from government just the previous year we received like about 5.2 billion Kenya shillings. Our budget is about 13, 14 billion Kenya shillings. So you can see. Yeah, so we must ourselves, any activity we initiate in the university, we must cost it.
Joy Nzola, Undugu TV.